Na taarifa zaidi ni kwamba ukosefu wa sodo kwa baadhi ya wasichana wa shule ya upili na msingi ndio umechangia sana kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema na wasichana wengi kuacha masomo humu nchini. Wakizungumza katika shule ya upili ya Kipkoror katika eneo bunge la Nandi Hills, kaunti ya Nandi, wadau katika sekta ya elimu na mashirika mbalimbali wameitaka serikali kusambaza sodo kwa shule zote nchini ili kuboresha hali ya masomo kwa wasichana. Aidha, wengi wao wanasema kuwa asilimia kubwa ya wasichana ambao huathirika zaidi ni wale ambao wanatoka katika familia maskini, na wanalenga kwamba serikali ama wabunge wakaweze kupata kuidhinisha mswada wa kusambazwa kwa visodo kwa wanafunzi wote wa kike.
Usipopata hizi masanitary towels huko nyumbani, unaweza kaa ufikirie, saa ndapata wapi kitu na nataka saa hii. Unaweza enda upatane na mtu wa boda akudanganye, ya umwende na yeye akuprovide na ka 50 bob uende kununua. Hizo inachangia maradhi kama STIs.
When we are going through these periods of ours without the sanitary towels, this make us to lose going to class and this make us failing our exams.
Achieving this education requires that a girl child is able to get these such basic needs like sanitary pads. And if a girl child is not able to access this, then definitely they'll be able to miss school, and missing school means that even their performance is affected. These are the most vulnerable girls, especially in day schools. So if the government can take such steps, it will reduce girl child dropouts in schools. It will reduce issues of teenage pregnancies.
Kwa hivyo tungeomba serikali waweze kupitisha hilo bill ambapo kuhakikisha ya kwamba sanitary pads zimepelekwa, zimedistributiwa kwa mashule zote so that wasichana wetu wakapate kusaidika.
The girl child has been ignored for so many years, but at least we are now grateful that the world have come to realize that when the girl is hygienic, then the whole world is hygienic.